Wangapi wanakubaliana na mimi kitu ambayo nilisema jana? There's a video. Ukiangalia video yangu ya kwanza wakati Dave alivisit huyu mama, nilisema nini? Wangapi waliona video ambayo nilipost jana? Nataka mnielezee. Nilisema nini? Nilisema Dave amefanya vizuri, lakini angelipa huyu mama pesa, angeenda kuendanga na lipe nyumba nyingine, hata nyumba ya mabati. Sasa ona kitu ambayo this poor landlord is doing to these little children and the mom. Unajua dealing with poor landlord ndio inaletanga shida kama hii. Sasa hiyo ni nyumba ya kuringia nayo mtu. Hiyo ni nyumba. Is that house? Nataka mniambie. Hiyo nyumba. Mimi nikisema kitu, nataka hata Dave, reverse that pesa. Reverse that money, reverse. Reverse. Reverse that money. Huyu landlord aende court. Omera bwana, mimi nimejua sera za nyumba. I also deal with the client, but I can't deal with the client like that. Siwezi fukuza mtu kwa nyumba. Siwezi kuja na fake information na sijui fake. Anasema sijui nyumba, sijui ukuta, sijui aliweka vioo, sijui mambo gani. Huyu mama alijua Dave ako na pesa mingi. Hii ndio kitu inaendelea hapa. The woman knows very well that Dave has money. Sasa akafikiria wacha niende ni demand, niongee na wale nipitia pressure na macho kubwa kama mango. Huyu mama amenikasirisha, huyu mama amenikasirisha. Nalilia hizo 12,000 Dave alipea huyo mama. Dave, ukidhubutu kulipa huyo mama tena hizo pesa za maji na stima, mimi hata nitasema wewe ni nani? Mimi hata nitakufa. I'll faint if you had that my woman money. I'll faint. Hizo pesa unataka kulipa nayo maji, weka kwa mfuko, weka kando. Akule hiyo nyumba na hizo viti zake, aenda kakule. Aenda kule. Na hiyo uniform aenda kule. Kwani uniform ni pesa ngapi? Aenda kule. Hizo vyombo aende akakule. Huyu mama anaanza maisha mpya na that woman anakaa hard working. Manake kuishi na watoto street na watoto bado wako na sura nzuri nzuri hivyo, healthy, they are very healthy. That woman can work. She can work. Ana tu support, but she can work. So this is not the right time to tell Dave to Dave aleta huyo mama watamcontributie. Mwenye ako na kitu amtumanie huyu mama, tu change life ya huyo mama. I'm telling you, mwenye ako na kitu atumie huyo Dave, atumie Dave huyo mama apate usaidizi. Muda sioni uvivu ati Dave akitumia pesa atakula. Mtu ambaye ako na pesa mimi mwenyewe nitamtumania. Anybody who has money, let's support that mama. That's the only thing I can say here. Lakini ukiwa landlord usibehave na tenant hivyo. Uwezi. Wacha nikueleze kitu hapo. Huyu mama anaweza ishi kwa hiyo nyumba free miezi 6 with the order from court. With order from court. With order from court. Mtu hata kama kuna pesa yako, naikubali hakuna, nimekubali hakuna pesa yako. Yes. Lakini you can't treat her like that. Umepata pesa yako 12 za rent. Sasa unakuja kumquarrel juu ya pesa ya stima na maji. Na mimi nilisema jana, it was not a good idea Dave alipe hii nyumba. Angechukua huyu mama na hiyo 12,000 aenda alipe nyumba nyingine hata ya mabati, ingekuwa nzuri. Lakini sasa hii mama amechukua advantage juu amejua Dave aliingililia katikati. Dave, wewe hujaleta, huyu mama hajaleta hizo makamera man. Wewe huyu mama alipatwa. Alipatwa kitu huyu mama jui, ni kama haelewi kitu anasema. Ajui maana ya hiyo kamera. Ajui hiyo kamera inasaidia sana. Hiyo kuweka hiyo kitu online inasaidia sana. Huyu ndio Dave, nataka kuexplain to that landlord vizuri. Unaona kuweka hiyo kitu online, hiyo watu wanaona, ndio umepata, ndio maana amelipa hiyo nyumba. Ndio maana amepata hizo 12,000. Mimi ningekuwa wewe Dave jana ninge reverse hiyo pesa, nichukue huyo mama, nirudi na yeye, niende na yeye Nairobi. Sijai kasirika hivi. Huyo mama, huyo landlord huyo, this nyumba yake inakaa kama pot. Nyumba inakaa kama pot. Nimekasirika.
Huyu mama amenikasirisha hata kuliko Baba Kafue. Huyu landlord amenikasirisha hata kuliko Baba Kafue. Let me tell you the reality.